Aliyekuwa rais wa Marekani na sasa akisaka kuteuliwa kugombea urais kupitia chama cha Republican, Donald Trump anaendelea kujiimarisha ushindi katika kupeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu wa nchi hiyo utakaofanyika Novemba mwaka huu. Donald Trump amepata ushindi wa kura katika majimbo ya Missouri, Michigan na Idaho, akimwacha mbali mpinzani wake wa ndani ya chama Nikki Haley, ambaye kwa taarifa za hivi punde amemshinda Trump katika jimbo la Washington DC. Na leo basi katika Gumzo, hiyo ndio mada tutakayoizungumzia. Nimezungumza na Shaban Mwalimu, mchambuzi kutoka nchini Kenya, pamoja na mkazi wa Maryland, Marekani, Mubelwa Bandio, ambaye anaanza kuelezea iwapo ushindi huo wa Trump ndani ya chama chake unaweza kuamua mustakabali wa uchaguzi mkuu wa mwezi Novemba.
Hapana, unajua namna nzuri ya kuiangalia demokrasia ni kusema kwamba unachaguliwa na asilimia kubwa ya wale ambao wanakwenda kupiga kura. Hakuna ubishi miongoni mwa wale wanaokwenda kupiga kura katika uchaguzi wa ndani ya vyama. Donald Trump ana support kubwa sana. Donald Trump ana kundi lake linaitwa MAGA ambalo alianzisha mwanzo, Make America Great Again. Wale ni watu ambao sasa hivi ndio wana ari kubwa sana kwenda kupiga kura, kwenda kumtetea Donald Trump, wanajitokeza kwa wingi katika mikutano na sehemu nyingine. Kumbuka wanaokwenda kupiga kura sasa hivi ni Republicans pekee. Kwa asilimia 50 ya ama asilimia 40 ya Republicans katika eneo husika wanampinga, lakini Republicans ni asilimia ndogo ukilinganisha na asilimia kubwa ya, kwa maana ya kwamba kama unaangalia Democrats na Independents ambao ndio wengi, ambao ni watu huru. Kwa hiyo bado hatujawa na picha kamili ya kwamba hii inaweza ikaakisi nini katika uchaguzi wa Novemba mwaka huu, kwa sababu sasa hivi inawezekana asilimia 54 ama asilimia 60 ya Republicans bado ikawa ni asilimia 30 au 40 ya general election, ambayo sasa ile itahusisha watu wa chama cha Republican, watu wa chama cha Democrat pamoja na watu ambao ni watu huru ambao tunaweza tukaita independent.
Ushindi huu anaopata Trump sasa hivi unaleta wasiwasi kwa chama cha Democrats, yani hawakulitegemea hilo, kwa vile ilionekana kwamba labda Trump hataweza kupata ushindi kama ambao sasa hivi unaonekana ameupata.
Sidhani kama umeleta wasiwasi kwa chama cha Democrat. Ushindi wa Trump sio tatizo. Nafikiri tatizo la Democrat ni Biden kuliko Trump mwenyewe, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa watu walikuwa wanamtaka Trump ili aweze kupambana na Biden, na sababu pekee Joe Biden amewekwa kugombea kwa chama cha Democrat kwa sababu ndiye pekee ambaye wana uhakika ana uwezo mkubwa wa kumshinda Donald Trump. Kwa mpaka hivi sasa nafikiri Joe Biden anaharibu, hasa katika mambo yanayoendelea katika vita vinavyoendelea kule Gaza na sehemu nyingine, ni yeye ambaye anashuka. Kwa hiyo Democrat nahisi wanahofia namna ambavyo namba za Biden zinaweza zikaathiriwa na mambo yanayoendelea katika dunia sasa kuliko uwepo wa Donald Trump. Kwa hiyo
Kwa Democrats kuna mbadala wa Joe Biden ama ndio huyo tayari?
wapo baadhi, nafikiri wagombea wengine ndani ya chama cha Democrat ambao ni wachache ambao walikuwa wameonyesha nia, na mmoja juma lililopita hata alirejesha kampeni yake, kwa sababu hawa mara nyingi huwa hawajiondoi katika kampeni, wanaisitisha. Mmoja amerejesha akiamini kwamba labda anaweza akawa alternative. Wapo, lakini sababu hata wewe wasikini, kwa sababu wanafanya vibaya sana inapokuja kwenye kura ndani ya chama cha Democrat.
Turudi kwako Bwana Shaban Mwalimu. Sasa bila shaka haya yanafuatiliwa kwa karibu sana ulimwenguni. Hali hii wewe binafsi unaiona vipi, mwenendo huu unaoendelea sasa hivi Marekani?
Uchaguzi wa Marekani una mvuto wa kimataifa kwa sababu cheo cha Marekani baada ya kusambaratika mfumo wa kiujamaa miaka ya 90 na kutangazwa kanuni mpya ya kimataifa imefanya Marekani kuwa na hadhi ya taifa ambalo ni superpower, taifa linaloathiri siasa na uchumi wa dunia, hususan uchumi wetu wa bara la Afrika ambalo bila shaka uwekezaji wa dola ya Marekani ama taifa hili la Marekani katika Afrika kumekuweko na utata sana dhidi ya mpinzani wake wa kiuchumi Uchina. Lakini pia tukumbuke kwamba sera ya Trump inasubiriwa kwamba labda Afrika itaona kwamba ile ile sera ya kiubaguzi ya Trump alipokuweko katika ngazi ya utawala aliweza kuja na kanuni ya uhamiaji ambapo Biden aliweza kuipindua mwaka 2021. Sasa Afrika hapa tunamwangalia huyu mtu, je, ataendeleza sera zile zile za kibaguzi? Kwa sababu yeye pia usisahau ni katika wale wanasiasa wanatajwa kwamba ana msimamo mkali na amekosoa Afrika na kutukana Afrika hapa. Afrika inamwangalia Trump kama mtu ambaye Hana mahusiano mazuri hivyo na bara la Afrika.
Huoni kwamba alikuwa akisema vitu ambavyo wakati mwingine ni ukweli?
Mimi nasema ukweli wake ulikuwa unafichua uhalisia wa Marekani kwamba ana siasa ya kibabe, kuingilia kati mataifa ya ulimwengu wa tatu. Lakini nadhani ufisadi wa mataifa ya Afrika, na mimi siutetei, lakini nasema chanzo chake pia kinaelekezwa pale pale katika mfumo ambao yeye Trump anauamini. Mfumo ambao Marekani inauongoza leo ni mfumo wa kibepari, na uchumi wa mataifa ya kimagharibi ikiwemo Marekani umejengwa na rasilimali za Afrika. Kwa hivyo huu ni uporaji wa mali asili zetu za Afrika na mataifa haya haya ambayo leo yanatoa viongozi kama hawa Trump ambao wanajifanya kwamba wanazungumza kweli, lakini kihakika nadhani hakuna ukweli wowote, bali sura halisi ya Marekani ni sura ya kutaka kumiliki dunia na dunia iweze kuwa ni shamba kwake.
Turudi kwako Bandio. Suala kuu linaonekana kuwa na uungwaji mkono mkubwa na wapiga kura wa Marekani ni hilo la uhamiaji, ikionekana Biden ameshindwa kudhibiti mipaka hasa wa Mexico. Lakini sasa hivi yanayoendelea Gaza yameanza kugharimu pakubwa kisiasa. Hilo nalionaje la Gaza?
Tuanzie kwenye uhamiaji. Sasa hivi uhamiaji, watu wengi walihisi kwamba kuna mpaka, na mimi ni miongoni mwa watu ambao baadhi ya sera za chama cha Democrat, hasa inapokuja katika suala la kile ambacho kinaonekana kuwa ni utu, nafikiri zinakwaza kiasi, kwa sababu zinatetea zaidi, zinafika mbele, zinachochea baadhi ya vitu ambavyo katika hali ya kawaida watu walitakiwa wavifanyie kazi na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna baadhi ya sera ambazo hata katika mtu wa kawaida unaweza ukazisikiliza kusema kwamba ni kwa nini mnaunga mkono kitu kama hichi. Lakini turudi pia kwenye ukweli kwamba Biden peke yake hawezi kutatua tatizo la uhamiaji, na hata katika jitihada ambazo pia amejaribu kuzifanya pia zimepingwa. Mfano mzuri ni kwamba walipokuja na sera fulani kuhusiana na masuala ya namna ya kulinda mpaka wa kusini, ambao sasa hivi kuna watu wanaingia mara 100 pengine zaidi ambavyo ilikuwa kipindi cha Donald Trump. Walipokuja na sera, watu wa Republican walipinga sera kwa sababu ukweli ni kwamba haikuwa ikitosheleza mahitaji ya kuweza kuzuia flow ya watu kuingia nchini. Wakasema tunataka sera ambayo itakuwa ni ya kihafidhina zaidi. Ile sera ilipokwenda, baada ya mgongano wa muda mrefu hata ndani ya chama cha Democrat, wakakubaliana kwamba tukubali na sisi tupoteze, tuandike sera ya kihafidhina kama ambavyo imeombwa na chama cha Republican. Ikaandikwa ile sera, na baada ya kuonekana sasa ina uungwaji mkono mkubwa, Donald Trump akaenda akasema wazi, akawaambia kabisa maseneta, msiunge mkono hiyo sera, kwa sababu hiyo wangeunga mkono ile sera ambayo imewekwa pale ikawa sheria, ina maana tatizo lingeisha kule mpakani. Donald Trump asingekuwa na ajenda ya kutumia wakati wa kampeni. Akasema wazi, I want to run on that agenda, msipigie kura, na ndicho alichofanya. Kwa unaweza ukaona kwamba tunaosoma sayansi ya siasa tunasema kwamba majanga ni mtaji katika siasa. Kwa hiyo Trump ameamua kutumia hili janga kama mtaji. Inapokuja swala la kwamba Israel na kinachoendelea kule Gaza, kuna ukweli kwamba limemwangukia Joe Biden, lakini ukweli mwingine ni kwamba kama asingeunga mkono Israel, hakuna rais wa Marekani na hakuna rais anaweza kuwa, hamna mtu anaweza kuwa rais wa Marekani kama anaipinga Israel. Hilo linafahamika, halina ubishi kuhusu hilo. Si sera za Biden wala sera za Trump ambazo zinaonekana kwamba zinaweza zikaifaa nchi. Na ni kweli kama ulivyosema awali, Donald Trump huwa anasema ukweli, ila yupo kwenye nafasi ya kuwa solution na hawi solution. Yani hata pale anapowaambia Waafrika anawacheka kuhusu masuala yanayoendelea, licha ya kwamba anatambua fika ni mfumo wa ndani ya nchi yake ambao unawezesha ile na angeweza kuzuia.
Nam ni Mubelwa Bandio kutoka Maryland, Marekani.